Ndiyo, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Mwinyi Zahera ambaye amerejea na amewarejesha kundini Kevin Patrick Yondani, Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante. Undani wa taarifa hii ninayo, karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili unaweza kupata taarifa kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha material ama tunapokuwa tumeweza kuweka taarifa mpya kupitia hapo Voice Kitaa TV, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujulishwa ama kuweza kupata taarifa kwa wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako sio dhambi, ni ruksa. Mkaribishe na yeye, mwambie pia aweze kubonyeza neno subscribe. Sasa turejee kwenye kitu ambacho nataka nikwambie ni kuhusiana na Kevin Patrick Yondani. Kevin Patrick Yondani pamoja na wenzake ambao walikuwa kwenye mgogoro ama wapo kwenye mgogoro, naweza kusema hivyo, na kikosi cha Yanga na madai yao ambayo wanadai kwamba hawajalipwa pesa zao za mshahara kwa muda mrefu mpaka sasa, na maamuzi walioyafanya ni kuweza kugomea kujiunga na wachezaji wenzao ambao wapo kikosini ama wapo kambini pale mkoani Morogoro. Sasa huenda kocha Mwinyi Zahera amerejea na baraka kutokea nchini Ufaransa za kuweza kuwarudisha wachezaji hawa kundini ama kuweza kuwarudisha wachezaji hawa kwenye kikosi cha Yanga. Mwenyekiti wa klabu ya soka hiyo ya Jangwani, namzungumzia Mshindo Msolla, amesema kuwa swala la wachezaji Andrew Vincent Dante pamoja na Kevin Patrick Yondani na mwenzao Juma Abdul, anasema kwamba nimemwachia kocha mkuu Mwinyi Zahera, kwa maana kwamba anasema swala hilo liko mikononi mwa kocha Mwinyi Zahera. Amesema hayo wakati yuko visiwani Zanzibar na alipokuwa akizungumza pia na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga katika uzinduzi wa wiki ya wananchi visiwani humo. Msolla amesema kwamba anashangazwa na nyota hao kugomea kambi wakati wachezaji wote wa msimu ulioisha wanadai madai yao ya na tayari ameshakaa nao na kukubaliana waingie kambini, wakati wao wakiendelea kushughulikia malimbikizo yao ama wakiendelea kushughulikia utaratibu wa namna ya kuweza kuwapa pesa zao. Wacha nimnukuu, anasema hivi: swala la wachezaji hao nimemwachia mwalimu, ndiye atakayeamua kama kuna umuhimu wa kuwafuata ama wa kuwafuta na kuwarudisha, tutafanya hivyo, na kama hakuna basi wataendelea na mgomo wao, amezungumza Mshindo Msolla. Lakini pia ameongeza kwa kusema kwamba usajili uliofanywa msimu huu umezingatia kila idara, hivyo mwalimu ambaye kutokea nchini Ufaransa atakuwa na kazi ya kuweza kuingia moja kwa moja kambini na atatuambia kama wanahitajika wachezaji hao ambao ni Kevin Patrick Yondani, Andrew Vincent Dante pamoja na Juma Abdul ambao wamegomea mazoezi ama wamegoma kuweza kujiunga na wachezaji wenzao ambao wapo kwenye kambi pale mkoani Morogoro. Na amesema kuwa wachezaji hao ambao wengine wapo kambini wao pia wana madai kama ya hao wachezaji wengine ambao wamegoma, na kuhoji kwamba wanao special gani ambao unawafanya washindwe kuwa na wenzao ama washindwe kuwa waungwana kama wengine ambavyo wamefanya. Sio maneno yangu, ni maneno ya mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga aliponukuliwa wakati akizungumza pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hali ilivyo ama ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, na amesema kwamba si wao tu ila wachezaji karibia wengi wa msimu uliopita madai yapo, kwa maana kwamba wanadai pesa zao. Kwa hiyo wao tu ndio wameshindwa kuwa wavumilivu au wana uspecial gani. Na weka nukta kwa hapo. Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia, halafu nayafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata wakati. Lakini nikukumbushe usubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kutumiwa ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kumkaribisha na mwingine pia kuweza ku Naye. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Tunaweza kuendelea kuwa marafiki zaidi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ni cheki kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Wakati mwingine tena.